Kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa mwaka 2015 Juma Khatib Chum amewataka Watanzania kujenga utamaduni wa kuthamini misaada ya kijamii inayotolewa na serikali ili isaidie kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowakabili. Akizungumza wakati wa kugawa vyandarua 570 kwa baadhi ya wananchi wa kijiji cha Tunko wilayani Sumbawanga mkoani Rukwa katika siku ya kwanza ya mbio za Mwenge mkoani Rukwa, Bwana Chumu amesema matumizi yasiyokuwa sahihi ya vyandarua vya msaada vinarudisha nyuma juhudi za serikali katika kukabiliana na malaria nchini. Taarifa kamili na mwandishi wetu Ernest Nswima kutoka Rukwa.
Bwana Chum katika makabiliano hayo baada ya Mwenge wa Uhuru kupokelewa kutoka wananchi na viongozi wa mkoa wa Mbeya, amesema azma ya serikali ni kutaka kukabiliana na ugonjwa huu hatari wa malaria kwa kutoa vyandarua bure kwa wananchi wote na kuhimiza upimaji kila zinapojitokeza dalili za homa.
Lakini ndugu zangu, tumepita baadhi ya wilaya, tumekuta vyandarua vipya vimechanwa, vimezingishiwa katika bustani ya mchicha na mboga mboga. Tumepita baadhi ya wilaya, vyandarua vipya vimetumiwa kuzingishiwa vifaranga vya kuku, kunguru wasinyanyue. Kuna baadhi ya wilaya wanatumia vyandarua vipya kuvulia aina mbalimbali ya samaki. Ndugu zangu, mtakaopatiwa vyandarua musiwe na mambo hayo. Lazima tutumie vyandarua ipasavyo kama serikali inavyotaka. Serikali inatumia gharama kubwa sana kununua vyandarua hivi ili kila mwananchi aweze kutumia na kujikinga na ugonjwa wa malaria. Kama wananchi, ndugu zangu, lazima tuwe tayari kutumia vyandarua kwa matumizi sahihi.
Taarifa ya wananchi wa kijiji cha Tunko imepongeza juhudi za serikali katika vita vyake vya kutokomeza malaria hapa nchini.
Aidha, wananchi wameendelea kuhimizwa kuwahi kufika katika vituo vya kutolea huduma pindi wanapohisi dalili za malaria, sambamba na kutumia dawa za mseto iwapo watakuwa na vijidudu vya malaria. Hata hivyo, si kila homa ni malaria, hivyo wananchi wanashauriwa kupima.
Mapema katika hafla fupi ya makabiliano ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2015 kwenye kijiji cha Tunko, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Rukwa Mhandisi Martin Manyanya, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Mathew Sedoyeka amesema katika kipindi cha siku 4 mkoani Rukwa, mwenge huo utatembelea miradi ya maendeleo 29 na vikundi 16 vyenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 11.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, tunachukua nafasi hii kupokea Mwenge wa Uhuru kwa niaba ya mkuu wangu wa mkoa. Ameniagiza nifanye hivyo. Mimi ni mkuu wa wilaya ya Sumbawanga, ninaitwa Mathew Sedoyeka. Napenda kukushukuru wewe kwa kunikabidhi mwenge huu.
Mwenge wa Uhuru baada ya kukabidhiwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga Adam Abedi Misana, ukaanza mbio zake kwa kukagua miradi ya maendeleo na kuwa na mkesha kwenye mji mdogo wa Kaengesa kabla ya kukabidhiwa kwa wananchi wa halmashauri ya wilaya Kalambo kwenye kijiji cha Kazila.
Adamu Abeid Misana, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, ninaupokea mwenge ukiwa unameremeta na nikuhakikishie kwamba utakuwa salama, nitaulinda na utafanya kazi iliyokusudiwa katika halmashauri yangu.
Mwenge wa Uhuru mwaka 2015 utakimbizwa katika manispaa ya Sumbawanga hapo Jumatatu Julai 13 na wilaya ya Nkasi siku ya Jumanne Julai 14 kabla ya kukabidhiwa kwa wananchi na viongozi wa mkoa wa Katavi hapo Jumatano Julai 15.
Kutoka hapa Sumbawanga, mimi ni Nswima Ernest wa TBC.